Fufua wafu.
We have brought a man that heals.
Tumeleta yule anaponya.
We have brought a man that when he speaks,
Tumeleta mwanaume anapoongea anatengeneza njia.
he creates a way. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So I want us to celebrate Jesus in a very mighty way.
Nataka tushangilie Yesu na kwa njia ya ajabu,
Knowing and having a knowledge of who he is.
tukiwa na kufahamu yeye ni nani.
Hallelujah.
Haleluya.
Knowing that he is the Lion of Judah.
Tukijua yeye ni simba wa kabila ya Yuda, ya kwamba yeye ni simba wa kabila ya Yuda, yeye ni yule mwanakondoo wa Mungu.
He is the Lion of Judah. He is the Lamb of God. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. So when Jesus went to where Lazarus was laid,
Wakati Yesu alifika mahali Lazaro alilazwa,
and he said, "Father, I thank you.
akasema, Baba nakushukuru, Baba nakushukuru
Father, I thank you. Because every single thing that I ask,
kwa sababu chochote niombacho utatenda.
you do it." And so we want to rejoice and tell God, thank you.
Na ndio maana tuwashangilia tukiambia Bwana asante,
Because every single thing that Maseno Christian will ask for, here in Cheptais,
kwa maana chochote Maseno Christian utauliza yeye atapeana
he will give it here in Cheptais.
hapa Cheptais.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. And so Jesus said, "Lazarus, come out.
Na Yesu akasema, Lazaro toka nje.
Come to celebrate.
Na tunataka tushangilie kwa sababu Yesu tumeleta
Because the Jesus that we have brought is a Jesus that sets people free.
Yesu ambaye anaweka huru.
Hallelujah.
Haleluya,
Because we know that he's going to set you free.
tunajua atakuweka huru.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So I would love to invite
Ninakuja niwaalike
everyone that is here. As we are calling people to Jesus, even as I'm welcoming the praise and worship,
tunaita watu kwa Yesu. Hata ninapokaribisha kikundi cha sifa na ibada,
please, kama unaona mtu ako hapo, mkaribishe, mwambie songea.
ukiona mkazi wa Cheptais msalimie na mkaribishe asongee karibu.
Songea, mwambie tu songea tu hapa karibu.
Tell them draw nigh, we want to worship the Lord.
Mwambie asongee karibu.
Tell them to draw nigh.
As I'm waiting for the praise and worship.
Ninapongoja kikundi cha sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Okolewe. Yesu ni daraja ya kuvuka mto. Njoo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Yes, tungependa kumwabudu Bwana. Ningependa ujitayarishe moyoni mwako umwambie tu, tunakuinua maana unastahili. Haleluya. Anasema tunapoliinua jina lake utukufu wake unashuka. Haleluya. Ningependa uandae moyo wako umwambie Bwana, wewe waweza, Bwana wewe watosha, tukulinganishe na nini? Maana ulinganishi. Yeye ni nyota ya asubuhi, amekuwa msaidizi wa karibu, yeye ni rafiki mwema, hakuna wa kulinganisha naye. Anastahili sifa na ibada za mioyo yetu. Mfalme wa ajabu, twaliinua jina lako maana unastahili. Tunakupa sifa maana wewe ni Mungu uliye mwema, wewe ni rafiki mwema kwetu. Jina lako ni Alfa na Omega, Mfalme wastahili ibada ya mioyo yetu. Tunakuinua maana unastahili, twakupa utukufu maana Jehova unastahili. Nani kama wewe Jehova? Nani kama wewe Mfalme? Wastahili Jehova. Yes, Lord. Yes, Lord, you're worthy. Glorious it is your name, oh. Wastahili Bwana. Wastahili. Oh, tunakuinua Yesu. Tunakuinua wewe. Hakuna tunakuabudu, mbele zako tunainama, sisi tunakuabudu, mikono yetu tunainua, sisi tunakuabudu. Sema Baba, Baba, sisi tunakuabudu. Sema Baba, Baba, sisi tuna mbele zako, oh, sisi yetu tunainua, oh, mbele zako, oh, sisi mikono yetu sisi tuna Baba, sisi tunakuabudu. Baba, sisi tunakuabudu, mbele zako tunainama, sisi tunakuabudu, mikono yetu tunainua, sisi tunakuabudu. Sema Baba.
Usema Baba, na kuabudu, mikono yangu mimi nakuabudu Yesu, mbele zako sisi tunakuabudu. Sema Baba, e Baba, Yesu tunakuinua, Mungu weza yote. Yesu, mikono yetu, wewe ni mwema. Yesu, mbele zako mimi nakuabudu, kimbilio la maisha yangu, tegemeo la maisha yetu. Mungu anayesema na anatenda, ni wewe tunakuabudu. Kimbilio la maisha yetu, tegemeo la maisha yetu, mbele zako tunainama, sisi tunakuabudu. Imba Baba, e Baba, e Baba, tunakuabudu, maana ni wewe wastahili, kuna wa kulinganishwa na wewe Yesu. Utukuzwe, uhimidiwe Yesu kwa siku ya leo. Yesu, ni wewe tu tunakutukuza, wewe ni muweza yote na kuabudu Baba. Heshima zote za kuja kwako Ebeneza, hakuna mwingine kama wewe. We thank you, Jesus, for the gift of life, Lord. We praise you, Elohim Adonai. Twakuinua maana ni wewe tu wastahili, Yesu. Asante Yesu kwa uwepo wako, asante kwa uwezo uliotupea kwa leo Yesu. Tutatumia nguvu zetu kukusifu na kukuabudu na kukuinua, maana ni wewe tu wastahili, hakuna mwingine kama wewe.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Salimia jirani yako ukimwambia Yesu anakupenda. Salimia jirani yako ukimwambia Yesu anakupenda. So kuna hii wimbo nataka tuimbe ukimwambia Yesu Mungu wangu, ningependa uwe na mimi mpaka mwisho. Haleluya. Kwa yale yote unayatenda, mwambia Yesu ningependa uwe na mimi mpaka mwisho. Amen. Amen. Uliza jirani yako kama yu tayari kucheza. Are you ready to dance for the Lord? Uliza jirani if he or she is ready to dance for the Lord. Can I hear shout and praise to Jesus? Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bungoma 4. Bungoma 4.
Jesus.
Form ni nani? Form ni nani?
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ombi langu la moyo na maneno ya kinywa changu Baba, minataka nikupendeze Mungu, ili niende na wewe mpaka mwisho. Ombi langu la moyo na maneno ya kinywa changu Baba, minataka nikupendeze Mungu, ili niende na wewe mpaka mwisho, ili niende na wewe mpaka mwisho. Ombi langu la moyo na maneno ya kinywa changu, mimi nataka nikupendeze Mungu, ili niende na wewe mpaka mwisho. Baba, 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 eh. Ombi langu ewe Mungu wangu, na maneno ya kinywa changu, Yesu mimi nataka nikupendeze, ili niende na wewe mpaka mwisho. Ombi langu na maneno yangu changu Baba,
Kinywa chako.
Unaweza Bwana. Baba uinuliwe Yesu.
Uinuliwe, uinuliwe Yesu, uinuliwe.
E Bwana, asante sana Bwana. Asante.
Asante sana Bwana, asante sana.
Yesu, asante sana Bwana.
Asante sana, asante sana Bwana, asante sana.
Yesu, twende pamoja Bwana.
Twende pamoja, twende pamoja Bwana, twende pamoja.
Yesu, mimi na wewe Bwana.
Mimi na wewe, mimi na wewe Bwana, mimi na wewe.
Yesu, twende pamoja Bwana.
Twende pamoja, twende pamoja Bwana, twende pamoja.
Yesu, mimi na wewe Bwana.
Mimi na wewe, mimi na wewe Bwana, mimi na wewe.
Yesu, twende pamoja Bwana.
Twende pamoja, twende pamoja Bwana, twende pamoja.
Mor, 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 e chunya, mano mor miwuoro, e chunya. Mor, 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 e chunya, mano mor miwuoro, e chunya mor, e chunya, ay, ay, ay.
Mor, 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 Yesunya,
Mor, mor, e chunya, elele.
mor, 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 Yesunya,
Mor, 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 ma Yesu kelo waka, mano mor miwuoro, e chunya, mor, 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 e chunya, elele.
mor, mor, Yesunya, Yesunya.
Mor to mano mor manade, awacho mor to mano mor manade, awero mor to mano mor manade, awero mor to mano mor manade. Ka Yesu odonjo Bungoma to mano mor manade, ka Yesu odonjo Bungoma to mano mor manade. E awero mor to mano mor manade, awero mor to mano mor manade. Ka Yesu chango tuoche to mano mor manade, ka Yesu chango tuoche to mano mor manade, ka Yesu chango tuoche to mano mor manade, ka Yesu kelo ngima to mano mor manade, ka Yesu kelo ngima to mano mor manade, e ka Yesu kelo ngima to mano mor manade, e awero mor to mano mor manade, e apako mor to mano mor manade, e ka Yesu kelo ngima to mano mor manade, ka Yesu kelo ngima to mano mor manade, awero mor to mano mor manade, e apako mor to mano mor manade. Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Mor mor arechunya ni mor moro arechunya mor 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 arechunya mor moro arechunya mor arechunya ani mor moro arechunya mor mor mor
Mor, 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 Yesunya,
mor moro mor mor arechunya ani mor moro.
Yesunya, Yesunya.
Haleluya! Wapi shangwe na vigelegele? Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
How many are ready to dance to the Lord? Wangapi wako tayari kumchezea Bwana? Nisikie shangwe na vigelegele. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia jirani yako tunataka kumchezea Bwana. Tunataka kumrukia Bwana. Kongoi Jehova.
Kongoi Jehova.
Kongoi Jehova.
Kongoi Jehova. Kongoi Jehova. Kongoi Jehova. Kongoi Jehova.
Kongoi Jehova.
Kongoi Jehova.
Kongoi Jehova.
Kongoi Jehova. Kongoi Jehova. Kongoi Jehova.
Kongoi Misiba wanyu.
Kwa Kiluhya. Ukiwa pale dukani, ukiwa pale barabarani, unaweza mchezea Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunakukaribisha ya kwamba ukacheze na sisi. Hallelujah.
Amen.
Yes, we want to dance to the Lord in a Luhya song. Na tunawakaribisha nyinyi wote. Ukiwa unasikia hii sauti, ukiwa kule milimani, ukiwa pale nyumbani, dukani, ukiwa kwenye salon, tunakukaribisha. Bwana asifiwe. Haya, twende pole pole tu. Mabeka tu pole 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 tu. Wapi shangwe na vigelegele? Matsaika Yesu kachiranga njenda.
Matsaika Yesu kachiranga njenda.
Haleluya,
Hallelujah, kachiranga njenda. Hallelujah, kachiranga njenda.
Matsaika Yesu kachiranga njenda.
Matsaika Yesu kachiranga njenda.
Haleluya, kachiranga njenda.
Hallelujah, kachiranga njenda.
Matsaika Yesu kachiranga njenda.
Matsaika Yesu kachiranga njenda.
Cheza.
Hallelujah,
Kachiranga njenda.
Hallelujah, kachiranga njenda.
Matsaika Yesu kachiranga njenda.
Matsaika Yesu kachiranga njenda.
Haleluya, kachiranga njenda.
Hallelujah, kachiranga njenda.
Matsaika Yesu kachiranga njenda.
Matsaika Yesu kachiranga njenda.
Haleluya, kachiranga njenda.
Hallelujah, kachiranga njenda.
Matsaika Baba kachiranga njenda.
Matsaika Yesu kachiranga njenda. Hallelujah,
kachiranga njenda. Hallelujah,
kachiranga njenda.
Matsaika Yesu kachiranga njenda.
Matsaika Yesu kachiranga njenda.
Haleluya, kachiranga njenda. Haleluya, kachiranga njenda. Haya, twende. Makofi, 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 makofi. Yesu mulaiko, Yesu mulaiko,
Yesu mulaiko, Yesu.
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 Yanindanga, Yesu mulaiko,
Yesu mulaiko, Yesu.
Yesu mulaiko, Yesu mulaiko,
Yesu mulaiko, Yesu.
Yesu mulaiko, Yesu mulaiko,
Yesu mulaiko, Yesu.
Yambonyanga, Yesu mulaiko,
Yesu mulaiko, Yesu.
Yesu mulaiko, Yesu mulaiko,
Yesu mulaiko, Yesu.
Haya, twende, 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 twende. Akhulanganga, akhulanganga, akhulanganga.
Are you a wealthy person's child?
Wewe ni mtoto wa maskini?
Are you a poor person's child?
Anasema neema ni ya wote.
He says that the grace is for all.
Anakuita leo.
He's calling you. Lakini Yesu akasema
That you must be born again.
lazima uokolewe, lazima uzaliwe upya.
That you must be born again. Unaweza kuwa church wewe ni treasurer.
You can be the church and you are a treasurer.
You can be a secretary.
Unaweza kuwa secretary.
You can be a secretary.
Unaweza kuwa mwandishi. Amen.
Unaweza kuwa mwandishi.
You can be a secretary.
Unaweza kuwa mweka hazina.
You can be a treasurer.
Lakini hiyo haikupi kibali cha kuingia mbinguni ama kupokea neema ya Mungu.
That does not give you the qualification of entering heaven. Thank you, sir. Thank you, sir.
That does not give you the qualification to enter heaven.
Haikupatii kubali ya kuingia mbinguni.
God wants everyone.
Mungu anataka kila mtu.
If you are in church and you are serving the church, not Christ, this is the day.
Kama uko kanisani na unatumika katika kanisa, hili ndio siku.
Because you yourself, you know.
Asante.
Because you yourself, you know.
Kwa sababu wewe mwenyewe unajua.
You yourself, you know.
Unajua wewe mwenyewe.
You know.
Unajua tu.
You know how you normally gossip people.
Unajua vile unasengenya watu.
You know how you normally gossip people.
Unajua vile unasengenya watu.
But you are a deacon in the church.
Lakini kwa church tunaenda.
You know how you normally go to diviners.
Unajua vile unaenda kwa waganga
When you are pressed to the corner.
wakati umefikishwa kwa kona.
But you come in the church, stand in the pulpit.
Lakini tunakuja kwa kanisa kusimama kwenye madhabahu.
Na unasema Bwana asifiwe.
And we say praise the Lord.
But we have not come here to condemn you.
Hatujakuja ili tuweze kukurudisha chini.
We've come to tell you that Christ loves you.
Tumekuja kukuambia kwamba Yesu anakupenda.
And he wants to reconcile you back.
Anataka kukurudisha kwake.
For how long are you going to stay that way?
Hadi lini utakaa jinsi ambavyo ulivyo?
Stop hiding in the church.
Usijifiche kwenye makanisa.
For I tell you, the time will come
Nakwambia wakati utafika, wakati ukweli utaletwa.
when the truth shall be unveiled. But we are saying this today.
Nakwambia ni leo.
Ya kuwa njoo uokolewe.
Kujeni. Come and get saved.
Maana hii neema imepewa bure kwa kila mtu.
The grace has been given to all people.
Hii neema imepewa bure kwa kila mtu.
The grace has been given to all people.
Njoo uokolewe.
Come and be saved.
Njoo uokolewe.
Come and be born again.
I want also to talk about the blood of Jesus.
Nataka kuongelea damu ya Yesu Kristo.
I want to talk about the blood of Jesus.
Nataka kuongelea damu ya Yesu Kristo.
The blood that has power even after 2,000 years.
Damu yenye iko na nguvu hata karne 200, 200,000 iliyopita.
The blood that has power.
Damu iliyo na nguvu.
The blood that has power.
Damu iliyo na nguvu hata kwa miaka mingi.
Even after many years. I want to tell you, the people of Cheptais,
Nataka kuambia watu wa Cheptais,
as the Bible says in the book of 1 Peter chapter 18,
Biblia inasema katika kitabu ya Petero wa kwanza
18, that you are not bought by silver and gold.
18, haujanunuliwa kwa gold ama silver.
That you are not bought by silver or gold.
Haujanunuliwa kwa silver ama dhahabu,
But you are bought by the blood of Jesus.
lakini umenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo.
But you are bought by the blood of Jesus.
Umenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo.
That's why by this blood you are going to be reconciled today.
Ndio maana kwa hii damu utarejeshwa na Bwana wako.
That's why by this blood you are going to be reconciled today.
Ndio maana kwa hii damu utarejeshwa na Bwana.
Unaenda kurejeshewa maisha yako.
We shall be reconciled our life.
By this blood today, you are going to be reconciled.
Na hii damu leo tutarejeshwa na Bwana.
You may have sinned.
Unaweza kuwa umeona, unaweza kuwa umeua,
You may have killed. You may have even done many things that you cannot tell in the public.
unaweza kuwa umefanya madhambi mengi ambayo huwezi ambia hadi watu, lakini nimekuja kukuambia leo
But I want to tell you today that the blood of Jesus washes all of them.
ya kwamba damu ya Yesu Kristo inaosha yote.
That's why we are calling you today
Ndio maana tunawaita leo,
that stop living in condemnation.
usikae kwenye
Maisha ya kujihukumu.
maisha ya kujihukumu. Amen.
Because there is redemption in the blood.
Kwa sababu kuna kukombolewa kwa damu.
There is redemption in the blood.
Kuna kukombolewa kwa damu.
Stop saying I killed.
Usiseme nimeua.
You are not a killer.
Wewe si muuaji.
For the Bible says
Biblia inasema
there is no condemnation
hakuna hukumu
for them that are in the Christ Jesus.
kwa wale ambao wako kwa Yesu.
That's why I've come to tell you today that the blood of Jesus is able to wash away your sins.
Ndio maana tumekuja kuambia kwamba damu ya Yesu inaweza kuosha dhambi zote.
Is able to change your story.
Inaweza kubadilisha historia yako.
They may have laughed at you.
Wanaweza kuwa wamekucheka, wanaweza kuwa wamekuita majina,
They may have nicknamed you. But when the blood of Jesus comes,
lakini damu ya Yesu ikikuja inaosha yote.
it washes it away. The old will go
Ya kale yataenda, ya zuri yatakuwa.
and the new will come. The old will go and the new will come.
Ya kale yataenda, ya mpya itakuja.
That's why I'm telling you today
Ndio maana nawaambia kwamba kujeni, kujeni, kujeni tuweze kufikiri pamoja, tuweze kufikiri pamoja.
that come, come, let us reason together. Let us reason together. Ya kuwa hata dhambi zako zikawa chafu kama sufi,
Even if your dam is red as scarlet,
that the Lord will turn them to be as white as snow.
Mungu atabadilisha kuwe nyeupe kama pamba.
Hallelujah. That even if your sins are as red as crimson.
Hata kama damu yenyu ni nyekundu kama crimson.
Yes. Good. Hallelujah.
Hallelujah.
Clap for my interpreter. Yeah.
Hallelujah.
The Lord is going to turn it.
Mungu anaenda kuibadilisha.
The Lord is going to turn it
Mungu anaenda kuibadilisha ikuwe nyeupe kama pamba,
to be as white as snow. Because you are called in light.
kwa sababu umeitwa kwenye mwangaza.
Hey, you no longer live in darkness.
Hauishi tu kwa, umeitwa kwenye mwangaza.
You are called in light. You are called in light.
Umeitwa kwenye mwangaza.
You never live in darkness again.
Usiishi tu kwenye giza.
I'm calling you right now that the Lord loves you.
Na waita leo, Yesu anakupenda.
That he wants to establish a new journey with you.
Anataka kuanzisha mwanzo mpya na wewe.
Hallelujah.
Hallelujah.
You know, many at the times,
Unajua wakati mwingine
people cannot understand you.
watu hawezi kuelewa.
Unaweza elezea watu,
You can explain yourself to people.
unaweza na kama kanisa,
You can go to different churches.
magonjwa yakakusumbua,
Sickness disturbing your life.
hata mapasta wengine watakucheka tu wakijifanya wanakuombea,
Even some
kumbe wanataka pesa zako tu, kumbe wanataka tu pesa zako. Saa zingine hata utaenda kwa wachawi, watakudanganya sana, waseme leta kuku mbili ama tatu, na bado unaendelea kuumia, na bado unaendelea kuumia, na bado unaendelea kuumia.
continue hurting.
Hata unaweza kuwa na ndugu zako wako na kazi mzuri,
Sometimes you may have your brothers who have good jobs, but they don't help you at all.
lakini hawakusaidii, wanakucheka tu.
They laugh at you.
But there is a blood of Jesus.
Lakini kuna damu ya Yesu.
Hey, hey, there is a blood of Jesus.
Kuna damu ya Yesu.
Hey, that when it comes, it changes your story.
Ikikuja inabadilisha historia yako.
It changes your story.
Inabadilisha historia yako.
That the same Paul that used to kill people
Hiyo mikono ambayo ilikuwa inaua watu,
is an apostle.
huo mtu alikuwa anaua watu, sasa hii anaitwa apostle.
I want to tell you this, that the blood of Jesus
Leo nawaambia kwamba damu ya Yesu
is above everything.
iko juu kuliko kila kitu.
Is above everything.
Iko juu kuliko kila kitu.
Is above the covenants of your family.
Iko juu kuliko zile ambavyo, iko juu kuliko zile ambazo zilikuwa za familia.
Is above your covenants of the family.
Oh,
Is above the covenants of your family.
iko juu kuliko zile vitu za familia.
Is above the covenants of your family.
Iko juu kuliko zile torati za familia.
You may be here right now.
Unaweza kuwa hapa saa hii,
Maybe even you're not moving.
maybe maisha yako haisongi,
Maybe your business is
Maybe biashara yako iendelee.
Maybe your children even are not going to school
Maybe watoto wako hawaendi shule
because of generational curses.
kwa sababu ya laana kizazi.
Kwa sababu ya laana ya kizazi.
Kwa sababu ya laana kizazi.
Lakini nakuja kuambia siku ya leo, hiyo haitasuluhishwa na president.
But I've come to tell you today that will not, the president will not bring a solution to you.
That will not be resolved by the president.
Haita nini na the president.
Haitasuluhishwa na president.
Haita solution of the president.
Haita bana.
The governor will not resolve it to you.
Itasuluhishwa na Yesu.
Only God can resolve the matter.
Maana anasema njooni kwangu, maana mimi ndiye na uzima.
He says, come unto me. He is the way and the life.
Anasema njooni kwangu, maana mimi ni njia na uzima.
He says, come unto me, because I'm the way and life.
Haijalishi umekuwa hapo mara ngapi,
It doesn't matter how many times you've been here.
haijalishi umekaa hapo kwa muda mgani, Yesu anakuita.
It doesn't matter how many years you've stayed at that place. God is calling you.
Yakapakatelia kapa.
Oh, God is calling you.
Yesu anakuita. Yesu anakuita.
God is calling you.
Njoo. Yesu anakuita.
God is calling you.
Popote ulipo, Yesu anakuita.
Wherever you are, God is calling you.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Oh, damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Oh, yaweza yote, inakomboa, inasafisha, yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Jesus says
Yesu anasema
that unless you drink of my blood
hadi wakati ambapo utachukua damu yangu,
and you eat of my body,
hadi ukule mwili wangu, ndio utakapoingia katika uzima wa milele.
that you will enter eternal life. I want to tell you today, Shetani amekudanganya kwa muda mrefu.
Nataka kuambia ya kwamba the devil has lied to you for so long.
Hataki ujue ukweli.
He doesn't want you to know the truth.
Maana anajua ukijua ukweli
Because he know when you know the truth,
utamshinda.
you will defeat him.
Anajua utamshinda.
He knows that you will defeat him.
Kwa sababu we umeachia bibi ndiye anaenda kanisa, we unakaa nyumbani.
Because you've left your wife to go to church and you've decided to stay at home.
Shetani anajua ukienda kanisani utashinda.
The devil knows when you go to church, you will win.
Ndio maana mama umeachia watoto ndio wa maombi.
Because now you've left your wife to pray only.
Haya pela. Nimekuja kukwambia siku ya leo ya kuwa Yesu anakuita, ya kuwa bado anakupenda.
But today I've come to tell you, Jesus is calling. Jesus still loves you.
Njoo, njoo akukomboe, njoo akukomboe.
Come. Come. To redeem you. Come. To redeem you.
Unaweza kuwa umefanya yale yote, lakini njoo, lakini njoo.
You can do you. Come. Come.
Umefanya yale yote, lakini njoo.
You have done everything. But Jesus calls you, says, come.
Unaweza kuwa mama pale,
You can be a mother there.
ulitaka labda mzee aweze kurudi nyumbani kila siku.
You wanted your husband to come home every single day.
Kwa njia moja au nyingine ukaenda ukafanya mambo ambayo sio ya haki.
In one way or the other, you did some things which were not right.
But today I want to tell you that the blood of Jesus conceals everything.
But let me tell you, damu ya Yesu inachukua kila kitu.
The blood of Jesus conceals everything
Damu ya Yesu inachukua kila kitu.
and is calling you back.
Anakuita, kuja,
That come out to the throne of mercy, the throne of grace,
kuja.
Katika kiti cha neema, katika kiti chake cha neema, ya kwamba njoo katika kiti cha neema, katika kiti cha neema, katika kiti cha neema, mahali kuna amani ya utele,
the throne of grace. Come to the throne of grace, to the throne of grace, to the throne of grace, where there is abundance of peace.
Because he says that weeping may endure for a night,
kwa sababu anasema ya kwamba kilio itakuwa usiku, Lakini furaha itafika asubuhi.
But joy comes in the morning. But joy comes in the morning.
Furaha itafika asubuhi.
I want to tell you, the people of Cheptais,
Nataka niwatangazie wakazi wa Cheptais, popote ambapo uliko, unaweza kuwa umelia kwa muda mrefu.
wherever you are, you may have cried for long, maybe because of the diseases,
Saa zingine ni kwa sababu ya magonjwa, saa zingine ni mambo ya familia,
maybe because of the family issues, and you had no one to stand with you.
na hakuna yule ambaye angesimama na wewe.
But today we have brought you somebody
Lakini leo tumemleta mtu
that sticks close more than a friend.
ambaye anakuwa karibu kuliko rafiki,
And that friend is Jesus.
na huyo mtu ni Yesu, na huyo mtu ni Yesu.
And that friend is Jesus. We have brought him today that you may receive him,
Tumemleta Yesu ya kwamba ukapate kumpokea, ya kwamba uwe na uzima, na uzima kwa utele, na uzima kwa utele, ya kwamba uwe na imani,
that you may have life and life in abundance. And life in abundance. That you may have faith, and that faith to move mountains.
na hiyo imani isongeshe milima.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ujue kabla upate wokovu
Before you receive salvation, you must first believe.
lazima uamini. Lazima uamini.
You must believe.
Na ile imani inakuja kwa kusikia neno.
And that faith, it comes by listening to the word of God.
Na venye umesikia neno,
And after listening to that word,
ukisikia msukumo wa ndani
and then if you get a deeper conviction
ya kuwa ujumbe umekuguza,
that the message has pricked your heart,
utasogea tu tuombe na wewe.
you will come close and will pray with you.
Maana nakuambia ya kuwa hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
Because he's telling you, there is nothing that is impossible to our God.
Hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
There is nothing that is impossible to our God.
That's why we have come today
Na ndio maana tumekuja leo ya kwamba tuwaelezee
to tell you that Christ is the way,
ya kwamba Kristo ndiyo njia, ukweli tena uzima.
the truth and life. That's why we have come today
Ndio maana tumekuja leo tuwatangazie Kristo ni ukweli, Kristo ni njia tena uzima.
to tell you that Christ is truth, the way and life. And it's only Christ, only Christ who died on the cross.
Na ni Kristo peke yake, ni Kristo peke yake ambaye alikufa msalabani.
We have not brought the Christ.
Hatujaleta Kristo,
We have not brought the Jesus of Nazareth, of Tongareni.
hatujaleta ule Yesu kutoka Tongaren,
We have not brought Jesus of Tongareni.
na hatujaleta Yesu wa Tongaren hapa.
We have brought him that has a scar.
Tumeleta yule ambayo ako na alama, ambaye ako na alama ya kwamba nimelipa dhabihu yako, nimelipa ile kunachodaiwa, na ndio maana hakuna hukumu tena, nimelipa deni, na kwa maana hautahukumiwa tena.
That has a scar. That I have paid your debt. That I have paid your debt. And therefore, there is no condemnation. That I have paid the debt. And therefore, there is no condemnation. I've come to tell you today that Jesus is the only way, truth and life.
Nakwambia leo ya kwamba Yesu ndiyo njia peke yake, ukweli tena uzima.
Stop going to the magicians.
Wacha kwenda kwa wale magician,
Stop going to the magicians.
usiende kwa wale magician,
Let me tell you what happens.
na wacha waelezee kile kinafanyika.
You know, when you go to magician,
Unaona, ukienda kwa waganga na waganguzi
they don't solve your problems.
hawatatatua shida yako,
They normally increase some demon, press the demon of something.
wanaleta mapepo ifinyilie hiyo pepo ingine.
Sasa kama wewe ulikuwa haunanga pesa,
So if you are lacking money,
watakupea pesa
they will give you money
kwa kutumia demons za ugonjwa.
using demons of sickness.
So when you get money, sickness increases.
Wakati umepata pesa ndio ugonjwa unaongezeka.
I want to tell you that Satan can never be your friend.
Na ndio maana mimi nawaambia, shetani hatakuwa rafiki wako.
Only believe in God.
Wewe amini tu Mungu peke yake, kwa sababu nakwambia you will go to that witch and the business will flourish,
Because I tell you, utaenda kwa mganga, biashara itafanikiwa, lakini watoto wataharibika.
but your children's life will be destroyed.
Hey! Lakini kuna Yesu,
But there is Jesus.
yeye anatenda pande zote, anatenda pande zote.
Jesus is working all sides. He is working all sides. Hallelujah.
Anatenda pande zote.
He is working everywhere.
Watoto wataenda shule, utafanikiwa,
Even your children will go to school. You will be blessed.
magonjwa hayatakupata,
Sicknesses will not come near you.
na hata yakikupata utapona,
And even if you are sick, you will be healed.
maana yeye halipishi baya kwa baya.
Because Jesus does not pay bad with bad.
That's why we are telling you
Na ndio maana tunasema ya kwamba Yesu yeye ni ukweli.
that is the truth. It's only the truth.
Yeye ndiye ukweli peke yake.
It's only Jesus.
Ni Yesu pekee.
Other
People, they are going to defile your mind.
Na hawa watu wote wanaenda kuharibu mawazo yako,
They want to play your life.
wanataka wacheze na maisha yako ya kiroho, kwa sababu wamejua wewe ni nani.
The Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Today we want to tell you that Christ is the only way,
Leo tunatangaza ya kwamba Kristo ndiyo njia peke yake, yeye ni ukweli tena uzima, ya kwamba njoo kwake
the truth and life. That come to him, that you may have life in abundance.
uwe na uzima kwa utele.
That come to him, that you may have in abundance.
Njoo kwa Yesu uwe na uzima kwa utele.
We are not mentioning a church like Catholic or PEFA or any church.
Hatutangazi kanisa kama Katoliki ama PEFA ama yeyote.
We are not denominational.
Sisi sio watu wa madini,
We are revelational.
sisi ni watu wa ufunuo.
We are revelational by Christ.
Sisi tumepewa ufunuo katika Yesu Kristo.
We have not brought any church here.
Hatujaleta kanisa yote hapa, tumeleta injili ya Yesu ya kwamba upate kuokolewa ukiwa pale and you are saying I belong to this church.
We have brought the gospel of Jesus that you might be saved. If you are there, unasema mimi ni wa kanisa, hata wakisema hivi siwezi badilika.
If they tell me this, I will not change.
Hey, I've come to tell you that we have brought Jesus.
Yeah. Nimekuja niseme ya kwamba tumeleta Yesu, tumeleta mwanaume Yesu ambaye alivumilia yote, alivumilia yote pale msalabani, ya kwamba upate kuokolewa.
We have brought the man Jesus who endured all, who endured all on the cross, that you may be saved. Hallelujah.
Hallelujah.
Ujue mna sijui kama mmeisoma Biblia.
I don't know if you have read your Bible.
Yesu alikuwa anapigwa mijeredi.
Jesus was caned.
Alikuwa anatemewa mate.
People spat on Jesus.
Walikuwa wanamtusi.
People talked bad about Jesus and they abused him.
Walikuwa wakimdhihaki. Lakini hakukataa wala kuwajibu.
But he did not reply to that.
Lakini alinyamaza.
He was just silent.
Ili wewe upate ukombozi.
So that you may be saved.
Ili wewe upate ukombozi.
So that you may be saved.
Ili wewe upate ukombozi.
So that you may be saved.
Sio kazi yako wewe kwanza kupambana na watu na magonjwa.
It is not your work for you to start fighting people with sicknesses.
Because I tell you this, that Christ endured all.
Kwa maana nawaambia, Kristo alivumilia yote.
Because the Bible says that Christ is all.
Kwa sababu andiko lasema ya kwamba Kristo ni yote, Kristo ni yote kwa yote.
That Christ is all in all. I want to tell you that he has already endured for you.
Nasema amevumilia kwa ajili yako popote ulipo.
Wherever you are, my father, my mother, my brother, it's not too late.
Baba yangu, mama yangu, ndugu yangu, haujachelewa, anakuita bado,
He is calling you. It's not about your age.
bado hujachelewa, sio kwa umri wako.
It's not about your age. He is calling you back.
Anakuita urejee, anakualika tena ya kwamba uokolewe.
He is calling you back that you may be saved. We have not just come to make noise and go,
Hatujakuja kupiga kelele na turudi,
but we have come to plant a seed.
lakini tumekuja tupande mbegu.
We have come to plant a seed
Tumekuja tupande mbegu katika mioyo ya wanadamu, ya kwamba Kristo akapate kuwarejesha, ya kwamba Kristo akapate kuwarejesha.
in the hearts of men that Christ may revive them. That Christ may revive them. Kombolewa, kombolewa, nimekombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli. Kombolewa, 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 damu ya Yesu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Wherever you are, my mother,
Popote ulipo mama yangu,
wherever you are, my father,
popote ulipo baba yangu,
wherever you are, my brother,
popote ulipo ndugu yangu,
it doesn't matter your age.
haijalishi umri wako,
I want to call upon you
nataka nikualike ya kwamba usongee karibu ili tupate kuomba pamoja.
to come closer that we may pray together. Hata kama uko ile side ingine ya njia na unaniona na ungependa tuombe pamoja,
Even if you are that side of the road, but you are able to see me and you love us to pray Together,
uweze kupokea Kristo leo kama mwokozi wa maisha yako.
that you may receive Jesus today as the Savior of your life.
Ningependa tusongee katika jina la Yesu.
I would love us to cross this side in the name of Jesus.
Ningependa tusongee katika jina la Yesu.
I would love us to come close in the name of Jesus.
Tusiogope.
Let us not be afraid.
Ningependa tusongee popote tulipo.
I would love us to come close wherever we are.
Ningependa tusongee popote ulipo.
I would love us to come close wherever we are.
Maana Biblia inasema hatujapewa roho ya uoga, bali tumepewa roho ya nguvu na ya mwongozo.
Because the Bible says we have not been given the spirit of fear, but we are given the spirit of boldness that can be able to guide us.
Hata ninapoimba unaweza ukajongea tu.
And as I sing, I want you to come close.
Hata unaweza kuwa unataka tukaweze kuomba na familia yako,
And sometimes you want us to pray with your family, or even you are here, you are sick.
ama wewe ni mgonjwa, songea tu katika jina la Yesu tukaweze kuomba pamoja.
You come close in the name of Jesus so that we be able to pray together.
Kuna wamishonari hapa, tunaomba nao.
There are missionaries in this place, and we will pray.
Karibieni tafadhali tukaweze kuomba pamoja.
Tusonge karibu so that we pray.
Tunapoimba wimbo huu tukaribie.
As we sing this song, we come close.
Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome, nita oh, sina. Njoni, njoni, njoni. Mishonari mnaweza mkaenda muwasaidie tafadhali.
Missionaries, help us bring the residents close.
Jina la Yesu ni ngome yangu.
Popote ulipo unaweza inua mikono yako.
Inua mkono tafadhali popote ulipo kama unataka tukuombee uponyaji.
If you are here, you are sick.
Missioners, go and pick the
Missionary wakuje waombe na
Ulipo kama
Come to Jesus today.
There is a healing today.
Kuna uponyaji leo.
Jesus is going to heal you.
Yesu anaenda akakuponya.
Jesus is going to transform you.
Yesu anaenda akakubadilisha.
Jesus is going to transform you.
Yesu anaenda akakubadilisha.
Come wherever you are.
Popote ambapo uliko, ya kwamba tuombe pamoja.
That we may be pray together. That we may pray together.
Tupate kuomba pamoja.
That we may pray together.
Tuombe pamoja.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
That we may pray together.
Tuombe pamoja.
That we may pray together.
Tuombe pamoja.
That that sickness will break.
Hiyo magonjwa ivunjike.
That that yoke of sickness, those demons masquerading in sickness, we render them powerless.
Hiyo nira ya ugonjwa, mapepo ambayo yanajificha katika magonjwa, tunaziweka zina nguvu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, we render them powerless.
Tunazivunja hayana nguvu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, we render them powerless.
Tunatangaza hayana nguvu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, that you may be healed.
Upate kuponywa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, that you may be healed.
Upate kuponywa.
Mtu yeyote ambaye anataka kuokoka tafadhali.
Is there anyone want to give their life to Jesus?
Anyone that wants to be born again.
Yeyote ambao leo anaamua anataka wokovu.
Maybe you've been going to church, but you have not encountered Christ.
Saa zingine unaenda kanisani na bado hujapatana na Kristo.
Today we call you
Leo tunakualika
that you give your life to Christ.
ya kwamba upeane maisha yako kwa Kristo.
And if you are here
Na kama uko kati ya hawa
na hujaokoka,
and you have not given your life to Jesus,
tafadhali ningependa tuinue mikono yetu juu.
I will also request that you lift up your hand.
Kama uko hapa na hujaokoka, tafadhali ningeomba tuinue mikono zetu juu.
If you are here and you are not saved,
Don't fear, just raise up your hand.
usiogope kama uko hapa na hujaokoka.
Yes.
Popote ulipo, amini ya kwamba Kristo atakuokoa na utapata kuokoka.
Believe that Christ is going to save you and you are going to be saved. Hallelujah.
Haleluya.
Wherever you are, I want us to pray this prayer with them. Hallelujah.
Nataka tuombe ombi hili nao
That the Lord may save them.
ya kwamba wakapate kuokoka.
Popote ulipo unaweza rudia ombi hili nyuma yangu.
Wherever you are, we pray this prayer.
Ya kuwa Bwana Yesu, nimekuja mbele zako.
Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, naungama dhambi zangu.
Naungama dhambi zangu. Ya kuwa mwanzoni nilikosea,
Mwanzoni nilikosea,
lakini narudi Bwana, ya kuwa unisafishe, ya kuwa unisafishe na uliandike jina langu kwa kitabu cha uzima.
lakini narudi Bwana, ya kuwa unisafishe, ya kuwa unisafishe, na uliandike jina langu kwa kitabu cha uzima.
Kuanzia siku ya leo nimeokoka.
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 Can somebody shout out to Jesus?
Hebu piga shangwe kwa Yesu.
Shout to Jesus!
Pigia Yesu shangwe,
Because angels are celebrating in heaven.
kwa sababu malaika wanafurahia.
Shout to Jesus!
Pigia Yesu shangwe.
Jina la Yesu ni jina, jina, jina la Yesu, jina, jina, jina. Wale ambao wameokoka wanaweza ona watu wa discipleship hapa.
Those who have been saved,
You can help them, those who have been born again.
ambao wameokoka, unaweza ona watu wa discipleship hapo juu.
Jina la Yesu ni jina, jina la Yesu ni jina, jina la Yesu ni jina, jina linaloweza, jina, jina la Yesu ni jina, jina la Yesu jina, jina la Yesu jina, jina, imba jina, jina, imba jina, jina, jina la Yesu jina, jina, imba jina, jina la Yesu jina, jina, jina la Yesu jina. Nasema jina la Yesu ni jina, jina la Yesu jina, jina la Yesu jina, jina linaloweza jina, jina. Wherever you are, just give the Lord thanks. He has brought us far. We have preached the gospel. The Bible says, go unto all the world and preach the gospel.
Tumekuja,
Just thank the Lord because we've done his work.
shukuru tu Mungu, shukuru tu Mungu kwa sababu ni ajili yake.
We've done the will of the Lord. This is the will of the Father who has sent us,
Kama si kwa neema ya Mungu ambaye ametusaidia,
that we may preach the gospel.
tumeshahubiri neno.
Wherever you are, just thank the Lord.
Pahali popote ulipo, tushukuru tu Mungu, mshukuru tu Mungu,
Just give him glory for the work. Just thank him for being used by him.
mwambie tu asante kwa sababu amefanya.
Thank him for the one who has preached the gospel.
Mwambie tu asante kwa sababu ya neno ambaye ameleta.
Thank him for those who have believed.
Mwambie tu kwa wale ambayo wameamini
For this word of God is life to those who are being saved.
kwa neno la Mungu. Ni mwangaza kwa wale ambao wanapata wokovu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible says you believe with your heart
Biblia inasema ya kwamba amini kutoka kwa moyo
and you are made right with God.
na wewe unawekwa wakfu na Mungu,
And you confess with your mouth
na unasema kutoka kwa mdomo ya kwamba Yesu Kristo,
that Jesus died and God raised him from the dead.
Mungu ndiye alimtoa kwa kifo.
And you believe him as Lord and Savior of your life.
Unaamini kwamba ni yeye ni Mungu na yeye ndio mwokozi wa maisha yako na unaokolewa.
And you are saved. And this is the salvation that we preached.
Na hii ndio
That whoever believes in the name of the Lord Jesus
ya kwamba yule ambaye ameamini katika jina la Yesu Kristo hatapotea na atapata uzima wa milele.
will not perish, but have eternal life. Lord Jesus, we give you glory.
Mungu, tunakupea shukuru, tunashukuru.
We bless your name. Asante kwa uwepo wako.
Asante kwa uwepo wako.
Thank you for your presence, Lord.
Tunasema asante kwa uwepo wako.
Thank you for your power.
Tunasema asante kwa nguvu zako.
Lord, for this is the power unto salvation.
Umetupea nguvu ya wokovu.
The gospel that we preach, oh God.
Injili ambayo tunahubiri Mungu.
Thank you, Jesus, for
Asante kwa sababu umefanya.
Let your name be glorified, O Jesus.
Nasema ni asante ewe Mungu.
Even as we raise an altar in this land, an altar that will speak for many generations to come, an altar of Jesus, that many generations will come and say
Hata kama tunaleta neno lako katika hii altar ya kizazi kipya. Altar ya kizazi kipya. Ya kwamba watu watakuja wengi watasema
that Bungoma is for Jesus, that Bungoma is for Jesus, that Bungoma is for Jesus.
Bungoma ni ya Yesu. Ya kwamba Bungoma ni ya Yesu. Ya kwamba Bungoma ni ya Yesu.
Because everywhere that Jesus went, he did good, he did good.
Kwa sababu kila pahali ambapo Yesu alienda alifanya mazuri.
Jesus, we thank your name.
Yesu tunasema ni asante.
Thank you for your power.
Tunasema asante kwa nguvu yako, hata kwa nguvu zako.
Thank you for your grace. Receive all glory and honor, O God.
Pata utukufu zote Mungu.
For we are just vessels, O God.
Kwa sababu sisi tu ni watumishi wa Mungu.
Thank you for using us, O Jesus.
Asante kwa kututumikia.
Thank you, Jesus, for using us as your laborers.
Asante kwa kututumikia.
Lord, in your field, O God.
Mungu tunasema ni asante.
In the name of Jesus, we pray and believe.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukaamini.
Can somebody appreciate the Lord Jesus?
Mungu apige Mungu makofi.
Praise the name of the Lord.
Yesu asifiwe.
The Bible says that when the name of Jesus will be lifted higher,
Biblia inasema ya kwamba wakati jina la Yesu litainuliwa juu.
he will draw men to himself.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Yesu asifiwe.
He will draw men to himself.
Ataleta tu watu kwake.
Praise the name of the Lord.
Yesu asifiwe.
We give God glory this evening.
Tunashukuru Mungu jioni ya leo.
This is Maseno Christian Union.
Hawa ni Maseno Christian Union.
Praise the name of the Lord.
Yesu asifiwe.
This is Maseno Christian Union.
Hawa watoto ni wa kutoka chuo kikuu cha Maseno.
And we've come to preach the gospel of our Lord Jesus Christ.
Tumekuja kutangaza injili katika hii nchi.
Can somebody make a loud noise unto the Lord?
Mtu asipige kelele ya Mungu.
Praise the name of the Lord.
Yesu asifiwe.
And by the grace of God, we partnered with the Word of Faith Church.
Kwa neema ya Mungu tumekuwa na pamoja na Word of Faith Church.
We can appreciate them for that.
Tunaweza mpigia makofi kwa ajili ya hiyo.
Praise the name of the Lord.
Yesu asifiwe.
We didn't partner with them because they are part of our denomination.
Tumekuwa pamoja nao kwa sababu tunaomba Mungu mmoja.
We are non-denominational.
Hatuna dini yoyote.
But we look for those who trust and believe in Jesus,
Tunaangalia wale ambao wameamini katika Yesu Kristo.
whom we partner with for the glory of the Lord.
Ndio tunaungana nayo kwa sababu ya neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe.
Tumefika tamati.
We have reached the final.
Praise the name of the Lord.
Yesu asifiwe.
We've come to the end, and we want to thank every person
Tumefika tamati. Nataka kushukuru kila mtu
that came to hear the word of God.
ambaye alikuja kusikia neno la Mungu.
I want to tell us something.
Nataka nikwambie kitu.
Even if you came and you were prayed for,
Hata kama umekuja na umeombewa
for healing and other things, know that receiving the Lord Jesus
kwa uponyaji na vitu zote, ujue ya kwamba ukipata Yesu Kristo ndio kitu muhimu.
is the greatest thing. When you have him, you have life.
Ukiwa na Yesu Kristo kuna uzima.
You can live a life without even those sicknesses.
Unaweza ishi bila hata magonjwa.
With him, you have the way.
Ukiwa na Yesu kuna njia.
You have the direction for your family and for your life.
Uko na njia ya familia yako na maisha yako.
And with him, you know the truth.
Ukiwa na yeye unajua ukweli.
Praise the name of the Lord.
Yesu asifiwe.
Nobody will lie to you.
Hakuna mtu atakudanganya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe.
We preach the word of God.
Tunahubiri neno la Mungu.
Everything we preach here is in the Bible.
Kila kitu ambacho tunahubiri hapa iko kwa Biblia.
So if you're born again, read your word.
Sasa kwamba ukipata wokovu, soma Bible, soma Biblia chako.
Read the Bible, read the Bible. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe.
And may the Lord bless us.
Na Mungu atubariki.
I want to call, praise the name of the Lord.
Amen.
I want to call Pastor Wachie from Pefa Church,
Nataka kuita pastor wetu kutoka Ichache Church ambaye atatumalizia
who is going to conclude and welcome our pastor from Word of Faith Church.
na akaribishe pastor wa Word of Faith.
Can we appreciate him as he comes?
Pigie makofi.
Barikiwe sana. Basi Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hivyo majina naitwa Reverend David Wachie.
He is called Reverend Wachie,
Nafanya na huduma ya Pefa Church hapa Cheptais.
working with the Pefa Church in this land of Cheptais.
Kwa hivyo wanafunzi wetu kutoka Maseno,
Our student from Maseno,
nasema karibu Cheptais.
we welcome you to Cheptais.
Bila kupoteza muda nataka nimlete mchungaji
Without wasting time, I want to bring our pastor
kutoka kanisa la Word of Faith.
from the Word of Faith Church.
Yeye akiwa mwenyekiti wangu
Is the chair of me, my chair,
wa Pastors Fellowship hapa Cheptais,
wa waungaji wa pastors hapa Fellowship Cheptais,
pia nikiwa naibu wake.
na yeye ndio anamfuata.
Kwa hivyo karibu mchungaji.
Welcome.
Asante.
Asante kabisa.
Tupigie Pastor makofi.
Let us appreciate our pastor.
Tunasema Asante.
We say thank you.
Hii mkutano ni ya makanisa ya Cheptais
This convention is for the Cheptais
chini ya Pastors Fellowship.
under the Pastors Fellowship.
Mimi nikiwa chairman
Yeye ni mwenyekiti
na Pastor Wachie my vice.
Na yeye ni assistant.